Ni matumaini yangu u buheri wa afya kabisa mwanamichezo popote ulipo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Timu zinazoongoza kwa kuvuna pointi nyingi ugenini kwenye Premier League msimu huu ni Tottenham katika michezo 9 wamevuna pointi 18, Arsenal katika michezo 8 wamevuna pointi 16, Liverpool katika michezo 9 wamevuna pointi 16 na Manchester City katika michezo 9 wamevuna pointi 16. Vile vile Dejan Kulusevski sasa amefunga idadi sawa ya magoli ya Premier League na Spurs sawa na mkongwe Peter Crouch wakifunga magoli 12 wote, huku pia akiwa amecheza michezo 8 pungufu. Na Richarlison sasa amefunga magoli mengi ya ligi kuu Premier League idadi sawa na Gareth Bale, Diego Costa na Javi Hernandez, wote wakifunga magoli 53 kila mmoja. Na Tottenham imefunga goli la ufunguzi mchezo kwenye michezo 11 mfululizo ya ligi kuu Premier League, ikitoa wachezaji 9 tofauti kwenye msururu huo wa kiufungaji goli la ufunguzi. Son akifunga mara 3, Van de Ven na Wadi wakijifunga goli moja moja, Kulusevski akifunga moja, Johnson akifunga moja, Lo Celso akifunga moja, Romero akifunga moja, Udogie akifunga moja na Richarlison akifunga moja pia. Na Joao Pedro sasa amefunga magoli mengi kwenye Europa League katika michezo 6 msimu huu wa 2023-24, idadi sawa na wafungaji bora wa msimu uliopita wa 2022-23 ambao walikuwa ni Marcus Rashford na Victor Boniface ambao wote walifunga magoli 6 kila mmoja. Na klabu ya Real Sociedad ilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa academy 12 kwenye hatua ya makundi shindano la UEFA Champions League msimu huu. Na vile vile tathmini ya vilabu vya Hispania vilivyofuzu hatua ya 16 bora mchuano wa UEFA Champions League msimu huu, Real Sociedad naye alifanikiwa kuwa kinara wa kundi, Real Madrid naye akifanikiwa pia kuwa kinara wa kundi, Atletico Madrid akiwa kinara wa kundi na Barcelona pia akifanikiwa kuwa kinara wa kundi lake. Na ligi kuu ya La Liga ndio ligi iliyotoa vilabu vingi vilivyofuzu hatua ya 16 bora shindano la UEFA Champions League msimu huu, na zote zikimaliza kama kinara wa kundi. Na Warren Zaire Emery mwenye umri wa miaka 17 sasa anakuwa ndiye Mfaransa mwenye umri mdogo kabisa kufunga goli kwenye shindano la UEFA Champions League baada ya hapo nyuma rekodi hiyo kushikiliwa na Karim Benzema. Na kiungo Toni Kroos sasa amepiga asisti nyingi kwenye La Liga 6 kuliko mchezaji mwingine yeyote msimu huu. Na michezo mitano iliyopita kati ya Crystal Palace na Brighton pale dimba la Selhurst Park, matokeo yapo hivi. Matokeo yao wamefanikiwa kutoka draw michezo yote mitano, draw ya 1-1. Na Arsenal pia imetolewa kwenye hatua ya 16 bora shindano la UEFA Champions League katika kila msimu kwenye misimu yao 7 iliyopita katika shindano hilo. Msimu pekee waliokuwa wamefuzu hatua ya robo finali ni msimu wa 2009-2010, lakini msimu wa 2010-11, 11-12, 12-13, 13-14, 14-15, 15-16 na 16-17, yote msimu yote hiyo walitolewa. Huku pia timu walioitoa msimu huo wa 2009-2010 ikiwa ni Porto ambayo watakutana nayo tena msimu huu kwenye hatua hiyo. Tusubiri tuone kama wataendeleza rekodi au Wareno watawazuia. Na tathmini ya Manchester City kwenye michezo yao minne iliyopita UEFA Champions League hatua ya 16 bora. Msimu wa 2020-21 Manchester City jumla ilifuzu kwa jumla ya magoli 4-0 dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Msimu wa 2021-22 Manchester City ilifuzu kwa magoli 5-0 dhidi ya Sporting Lisbon, na msimu wa 2022-23 Manchester City ilifuzu kwa jumla ya magoli 8-1 dhidi ya RB Leipzig. Msimu huu Wa 2023-24 Manchester City ipo kwenye hatua ya 16 bora na Copenhagen ya Denmark. Tusubiri tuone kama wataendeleza umwamba wao katika hatua hiyo au wa Denmark watawazuia. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.